Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika. Leo ikiwa Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka wa 2023, na ni siku inayoanza wiki hii. Kama kawaida yetu, hatuwezi kuanza wiki tusipoanza pamoja na Mwenyezi Mungu. Maana yake tunafahamu kwamba adui wetu Ibilisi hatuwazie mema na siku moja, ila Mungu anatuwazia mema, na kwa kuhakikisha anatuwazia mema, angalia tunalala ndugu zangu wa kaka na wadada kama mauti, lakini Mungu anatuweka salama. Maana Zaburi ndinasema kwamba tunalala usingizi, lakini Mungu anatuweka salama. Mungu mwenyewe anatuweka salama, maana sio binadamu, maana sio mwingine ambaye anatulinda usiku, ila ni Mungu mwenyewe, ila ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye anaendelea kutulinda usiku na mchana. Na ndio maana wakaka na wadada, basi tuchukue nafasi hii twende tumwambie asante, tumwambie asante, tumwambie wewe ndio umefanya ili tuwe hivi tulivyo. Maana hatuna ujanja tungeweza kutumia, hatuna uwezo, hatuwazidi na wale ambaye tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu mimi na wewe nalala usingizi, lakini Mungu mwenyewe ndiye anatuweka salama, kama Zaburi inavyosema, Zaburi ile ya 4 sura ile ya 8. Na muda huu basi twende tumwambie Mungu asante kwa kila jambo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu hatuna budi ya kusema asante, maana wewe ni mwaminifu. Angalia tunalala kama mauti, maana hatuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio mamlaka, ili tuweze kuiona siku ya leo. Kuna wengi walikuwa na uwezo, kuna wengi walikuwa na fedha, lakini tayari wameshabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Na ndio maana tukubalie sisi tungane tunapumua, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukalete mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaomba tazama ndani ya mioyo yetu, inawezekana tumeukosea kwa mawazo, kwa matendo, kwa kufikiria, kwa kutazama na kwa kutajibika kama ungetaka tuwajibike. Angalia mmoja baada ya mwingine, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Uweze kutufinyanga na kutuosha kwa damu yako ya Kalvari, maana tunaisogelea kijito cha utakaso, tunakuja chini la bomba lako Bwana Yesu, maana bomba lako inatoka damu masaa 24 kwa 24. Tunaomba ifue mioyo yetu, tufinyange kama utakavyo, nasi tutakuwa salama, nasi tutakuwa kama mfuaje ambaye anafua nguo na yake kia kwamba imekuwa nyeupe. Yesu, tufinyange, finyanga moyo wa kila mmoja, finyanga moyo wa kila mmoja muda na sahi, anavyojiweka wazi, anavyosema muoshe, anavyokubali Bwana kujiweka wazi mbele zako, mufanye kuwa kiumbe kipya. Asante kwa damu yako ya thamani. Unapotuosha tunatakasika, unapotuosha tunakuwa weupe, unapotuosha tunapata kibali cha kusogelea utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Basi na muda na sahi, kwa kuwa tumeoshwa kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunakualika Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, tuongoze katika wiki hii. Karibu Roho Mtakatifu, ukuwe mratibu wa maombi yetu ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, ukatuponye. Karibu Roho wa faraja, utufariji, ufariji watoto wako wa kiume na kike. Karibu Roho wa amani, tujaze Amani ndani ya mioyo yetu. Karibu Roho Mtakatifu wa uponyaji, ukatuponye, ponye watoto wako. Asante Roho Mtakatifu wako uko mahali hapa. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko mahali hapa, niko mbele zako, maana sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako kama unaishi, na ni kwa ajili tena nami nitimize hudumu ulioweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Karibuni Bwana Yesu ndani yangu, nitumie kama chombo. Karibuni jifiche ndani yangu, zungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama ulivyokusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Basi kwa kuwa uko mahali hapa, e Bwana Yesu, nami nanyamazisha Ibilisi kasikie kwamba hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu ujanja wote na nguvu zote angeweza kutumia kuanzia muda huu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii ribasiko robosika robosika robosika, amenyang'anywa, amenyang'anywa, maana zimefungwa, zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristu wa Nazareti, mfalme wa wafalme, King of King. Sante Bwana Yesu, asante kwa kuko mahali hapa, nasi tuko mbele zako, tuko tayari kukusikiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo, ujumbe unaoanza wiki ambao unatuonesha kwamba Mungu ataenda kutuokoa wale wa mchao, wale wampendayo. Lakini na wewe inawezekana leo unaweza kuamuru kumrudilia Mwenyezi Mungu. Unaweza kuamuru kumrudilia Mwenyezi Mungu na maisha yako akabadilika kabisa. Unaweza kuamuru kubadilisha maisha yako kwa kumwamini Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, nataka nikupe moyo leo, hata uko katika tabu, hata uko unatembea katika tabu, Mungu muko pamoja naye. Mungu muko pamoja naye. Na ukiwa pamoja na Mungu, kwa nini utaogopa? Kwa nini utakuwa na hofu? Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni basi katika ujumbe wa leo unaotoka katika Zaburi ya 91. Nasoma mstari wa 14 hadi wa 15. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mungu asema, nitamuokoa yule anipendaye, nitamulinda anayenitambua. Akiniita mimi nitamwitikia. Akiwa tabuni nitakuwa naye, nitamuokoa na kumupa heshima. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana anasema kwamba Mungu anasema nitamuokoa na kumupa heshima. Maana sio kukuokoa tu, lakini atakuheshimisha. Atakuheshimisha. Sema haleluya. Atakuheshimisha. Mungu anampenda yule ambaye anampenda. Ikiwa umemchagua Mungu, ukiwa umempa maisha Mungu, usizani Mungu haiko pamoja na wewe. Lakini nataka nikwambie kwamba anatembea pamoja na wewe. Unapokwenda unakuwa pamoja naye. Na nimesema, maana neno nasema ati tabuni utakuwa pamoja naye, na atahakikisha kwamba atakuokoa. Kumbuka Zaburi ya 34 mstari wa 7 naosema malaika wa Bwana wanawaokoa, maana wanaokoa wanaomcha Mungu, maana wamepewa kazi ya kuwalinda na kuhakikisha kama amewaokoa katika tabuni. Kaka na dada, wewe ambaye umemwamini Kristo, Wewe ambaye umemtambua Kristo kwa kila jambo, maana maandiko yanasema mtambueni Mungu kwa kila unaolifanya. Na tukisoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 10 mstari wa 31, maana kila unachokifanya, ikiwa hata ni kula au kunywa, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kila jambo kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, au kwa ajili ya utukufu wetu, au kwa ajili ya heshima zetu. Naomba kila mmoja katafakari, ndugu zangu, wakaka na wadada, maana ili tusije tukabaki tunanungunika wakati wa tabu, tukiona Mungu tumemwita hajaitika. Tafakari ni kwa nini? Kuna nini? Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake wengi wanakuwa na mashaka, wanasema, je, Mungu huyu anasikia? Mungu huyu ninapomwita yupo? Unaanza kuwa na mashaka tena. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wa kaka na wadada, ikiwa Mungu anasema nitamuokoa yule anipendaye, nitamuokoa yule anipendaye. Maana mtambue Mungu kwa kila unachokifanya, kwa kila jambo, katika familia yako, hapo kazini, hapo ulipo, katika majirani yako, unamtambua Mwenyezi Mungu. Unamtambua Mwenyezi Mungu, umempa nafasi ya kwanza, unampenda Mwenyezi Mungu toka moyoni, au ni kwa mdomo tu, au unasindikiza wengine? Maana wengine kwa kuwa naenda kanisani, ni lazima na mimi niende kanisani nijifiche, wasifahamu kama mimi ni kahaba, wasifahamu kama mimi ni mshirikina, wasinifahamu kama mimi ni mwizi, wasinifahamu kama mimi ni mzinzi, wasinifahamu kama mimi ni mkula rushwa, wasinifahamu kama mimi ni msema uongo. Lazima nijifiche katika Yezebebu, nijifiche ndani ya kanisa, lakini macho ya Mungu anaona mahali popote. Leo ninataka nikwambie, ikiwa ulikuwa mmoja wa hao wanaosema wacha niende kanisani, wacha niende kwenye zebebu, nijifiche mahali pale ili watu wajue kama nami naomba. Leo amuru kuacha, badilika kaka, badilika mama, badilika kijana, amuru, amuru kubadilika, amuru kumtaka Mwenyezi Mungu. Mtakeni Mwenyezi Mungu na nguvu zake zote, naye atabadilisha maisha yenu. Maana tunapomtaka Mungu kwa nguvu zake zote, naye anabadilisha maisha yetu, anaingia ndani yetu. Maana ya kale anapita na mapya anaanza, kwa kuwa neno liko wazi. Maana nasema nitamlinda anayenitambua. Unataka Mungu akulinde na wewe haumtambue, hamfahamu, maana unajificha ndani ya madhehebu, unajificha tu ndani ya kanisa. Leo tunaitiwa kubadilika, kubadilika. Tumtambue Mwenyezi Mungu katika ukweli, katika roho na ukweli, kama maandiko yanasema Injili Takatifu ya Yohani sura ya 4 mstari yule wa 24. Maana Mungu ni roho, Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanapasa kumwabudu katika roho na ukweli, na ukweli. Na hao ndio wakenataka, na hao ndio wanahitaji. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika usije ukabaki unanungunika, Mungu wangu iko wapi? Mbona Mungu asikie maombi yangu? Mbona Mungu anijibu? Lakini anza kuangalia kwamba umempa nafasi ya kwanza, unamtambua kwa kile unacholifanya. Unapokuwa kazini, umempa nafasi ya kwanza. Katika familia yako, katika mahali ulipo, umempa nafasi ya kwanza Bwana Yesu. Yeye nafasi na kwanza katika moyo wako. Au ni kitu gani umekipa nafasi ya kwanza? Inawezekana ni fedha. Leo unasema siweze kupata nafasi ya kwenda kanisani, natumika siku saba, maana umeona ni kawaida. Wiki iliyopita nilikuwa nasema kwamba Ijumaa, kama unaweza kurudilia ujumbe wa Ijumaa. Nikasema kazi yoyote unaoifanya tena, kazi unaoifanya yoyote ambaye Inakuzuia kumupa utukufu Mwenyezi Mungu, inakuzuia kuwa na mawasiliano na Mungu, inakuzuia kuhudhuria ibada takatifu, inakuzuia kupata nafasi ya kuomba, kufanya huduma ya Mwenyezi Mungu. Na kuambia kazi hiyo, kazi yaitoe kwa Mwenyezi Mungu. Haitoi kwa Mwenyezi Mungu, ila inatoa kwa mtaka vitu ambaye yeye anazuia ili usiweze ukapata nafasi ya kuweza kuendelea katika ukovu tuliopewa na Yesu, ili siku moja uweze kukaribishwa katika mlima wa Sinai, Yerusalemu mpya. Anazuia yeye, hataki hata mmoja aweze kufaulu, na ndio maana atazuia akisema, unapenda fedha, nitakupa fedha. Unapenda wanawake, nitakupa wanawake. Unapenda wanaume, nitakupa wanaume. Unapenda nini? Unapenda kitu gani? Unapenda pombe, nitakupa. Nitakupa kile unachotaka, lakini uhakikishe kwamba umemwacha Mwenyezi Mungu, uhakikishe kwamba umemtupa Yesu wa Nazareti ambaye ameupigiliwa msalabani, ambaye amenilipia dhambi zangu, ambaye amekulipia dhambi zako. Ndugu zangu wa kaka na wadada, kama unaelewa katika siku ya leo, ungeamuru ukaanza upya, ukamrudilia Yesu, na Yesu iko tayari kukukaribisha. Maana nasema, mwanangu, nimetesa kwa ajili ya wewe, nimekubali kuinuliwa msalabani, nimekubali kutemewa mate, nimekubali kutengwa na kila mtu, maana kuchukiwa na kila mtu kwa sababu ya wewe nikupate. Kwa nini sasa unakuwa mbali? Mimi sitaki hata mmoja afe, sitaki hata mmoja apotee. Mbona mnataka kupotea? Mbona mnataka kupotea? Rudia wanangu. Yesu anaukaribisha katika siku ya leo, unakubali kurudia. Na ndio maana analeta ujumbe wakisema kwamba akiniita mimi nitamwitikia, akiwa tabuni nitakuwa naye na kumwokoa na kumupa heshima. Hata uko tabuni, hata uko jeri, hata uko wapi, watu wamekusanyika, wamekusingizia, haujui ufanye namna gani, umeitishwa mahakamani, unakaribia kwenda mahakamani, wengine wametiwa jeri bila sababu, kwa kusingiziwa. Lakini nataka nikwambie kwamba ikiwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ndiye Mungu wako, maana nasema ukiwa tabuni atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe, na hapo na kuhakikisha kwamba anakuokoa ndani ya tabuni na kuheshimisha. Haleluya! Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Enda kuangalia imani yako Bwana. Kaka na dada, endelea kuangalia imani yako. Haijalishi kuna yapitia magumu, huku na pia katika changamoto, lakini Yesu hajasinzia, maana Mungu wetu anatenda usiku na mchana. Endelea kuomba, ukiendelea kuwa mwaminifu kwake, endelea kumwita, naye ataitika, na atahakikisha kwamba amekuokoa, atahakikisha kwamba iko pamoja na wewe katika tabuni hiyo, katika changamoto atakuwa pamoja na wewe na kuhakikisha kwamba na kuokoa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo unaweza kuamuru na kusema nimekubali kubadilika, nimekubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeamuru kumupa nafasi ya kwanza, nimeamuru kumtambua kwa kila ninalolifanya. Maana nilikuwa najidanganya, nilikuwa najificha katikati ya Wakristo wengine, nilikuwa najificha ndani ya madhehebu, nilikuwa najificha ndani ya kanisa. Leo nimekubali, nimeamuru kubadilika. Yesu ataufanya kiumbe kipya. Kila mara ninasema akikufanya kiumbe kipya, anakupa msaidizi mwingine, naye ni Roho Mtakatifu, ataukaa ndani yako hata milele, atakaa ndani yako na ukuongoza na ukuelekeza. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi au Waroma sura ya 8 mstari yule wa 14, wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio watoto wa Mungu, kwa kuwa Roho Mtakatifu anajua matakwa ya Mwenyezi Mungu. Haleluya! Basi unakubali kuamuru, rudia maneno haya ili Mungu atakuheshimisha, Mungu atakuondolea aibu. Waliokusarau, Waliosema watashangaa wakiona kwamba Mungu amekurudilia na kukuheshimisha. Rudilia maneno haya. Wewe unataka kuanza upya, ni maneno machache, lakini rudilia maneno haya ambayo ninakuelekeza kwa imani. Inawezekana hii ni siku yako ya kuweza kwa historia ya maisha yako, maana kubadilisha historia ya maisha yako. Rudia maneno haya. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, ukaliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi, sema jina lako, kuanzia leo mimi tarehe hizi, tarehe 13 mwezi wa 11, nimekubali Bwana Yesu, muda wowote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa duniani, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana ambao umekubali, umeamuru kuanza upya, umeamuru kubadilika. Na muda huyu basi tunaenda kuomba. Tunapomuomba Mungu, maana amesema niite katika tabuni, nami nitaitika na kuhakikisha kwamba nimekuokoa na kukuheshimisha. Inawezekana muda na saa uko katika tabuni, tunaenda kumwita Mungu. Inawezekana muda na saa hautikisike. Inawezekana muda na saa umeitishwa mahakamani, maana woga umekukumba. Inawezekana muda na saa umesingiziwa. Inawezekana muda na saa magonjwa amekutesa. Umeenda katika madaktari wamekwambia tuone magonjwa. Umeenda katika madaktari tofauti wamekwambia magonjwa yako huwezi kupona. Maana amekwambia umebakiza muda mchache ili uweze kutoka katika ulimwenguni huu. Maana umeona ni magonjwa amekuwa sugu. Unabeba ulimwengu umekuwa mkubwa. Maana umekosa mahali ambapo pa kujificha. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Na muda na saa hii tunaenda kuomba. Ikiwa umemwamini, ikiwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunamwita basi. Tunasema Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako inatuhakikishia upendo wako, maana kama tunapokuita unatuitikia na unatujibu na kutuokoa na kutuheshimisha. Basi muda na saa hii mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaenda kukuita, nami naenda kuita kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye ameteseka, ambaye ameteswa na magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya mahini, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, ya estoma, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi. Maana ameteseka muda mrefu, maana amekosa msaada, ameenda hata kwa madaktari, madaktari wamemwambia amebakiza muda mdogo aweze kuondolewa ulimwenguni, maana aweze kufariki. Lakini muda na saa Bwana Yesu, wewe ambao ni mfinyanzi, wewe ambao ni daktari juu ya madaktari na madaktari, wewe ndio mwanzo tena ni mwisho, ulio na roho ya binadamu ni wewe Bwana Yesu, ulio na mifupa ya binadamu, ulio na minofu ya binadamu ni wewe mfalme wa falme. Na muda na saa hii nami naenda kukuita kwa sababu shikaraba shakorobo ribo shikaraba ribo kotorobo shikataraba ribo konderabasaka. Ninakuita kwa ajili ya mtoto huyu, ninakuita kwa ajili ya dada huyo, mama huyo, kijana huyo, kwa ajili ya binti huyo ambaye atikisike muda na saa hii, haijaisha yuko katika koma muda na saa hii, haijaisha familia inalia. Wengi wameambiwa kweli ataweza kupona kwa ajili ya magonjwa ya kansa, magonjwa ambaye haijaeleweka. Muda na saa hii mwili unasikia unaumia, mbavu zinaumia, tumbo inauma, mahali popote unasikia ni maumivu, lakini mwite Yesu, mwambie Yesu, unapowagusa wengine, maana unapowaponya wengine, na mimi usinipite. Niko hapa kitabuni, niko hapa kitandani, nimechoka, nimemaliza miezi na miezi, nimemaliza mawiki na mawiki, nimemaliza wiki nzima, maana sijitikise. Muda na saa hii ninakuja mbele zako Bwana Yesu, maana sitoke hapa bila kuguswa na wewe, bila kuguswa na mkono wako.
Nina imani na mkono wako, nina imani na damu yako. Mwambie Yesu, usijiachilie kaka na dada. Rabasi roboshi rabasaka. Yesu nende utembea, Yesu nende uponya, Yesu nende ugusa. Enda kumwambia, mwelezee mwenyewe, maana we mwenyewe mwambie shida lako, mwambie unaposhika mahali ambapo naumia, ikiwa ni kifuani, mwambie Yesu, siwezi kutoka mbele zako bila kuguswa. Naomba niguse, naomba nione rehemu kama yule ule kipofu ule Bartimayo alipomwita Mwenyezi Mungu, alimwita Mungu, akamwita Yesu, akamwita Yesu, akamwambia Yesu wa Nazareti, naomba nirehemu, naomba nirehemu. Kipofu leo unamwambiaje? Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, nimeteseka, mwambie nimeteseka miezi na miezi, mguu huyu naumia. Yesu aweze kugusa muda na saa hii. Naomba Bwana Yesu tembelea walio na magonjwa ya paralisi. Bwana Yesu nasema tembelea walio na magonjwa ya paralisi, mishipa ambayo imezuia, mishipa ambayo imekufa, muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, nyosha mguu wa mama huyo, nyosha mguu wa baba huyo, nyosha mguu wa binti huyo, nyosha miguu yake, gusa magoti yake, gusa mishipa yake, achilia damu ikapite salama, haijaisha ambayo damu ilikuwa ipite muda na saa hii nasema achilia damu ikapite Bwana Yesu, maana ambaye anaendelea kukuita, ambaye anasema wewe shikarabashikurobo, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe you are king of king, wewe ni Alfa tena Omega, wewe uliona pumzi ya binadamu. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao walikuwa na magonjwa ya paralisi, wale ambao umenyorosha, wale ambao umegusa vivimbe vyao, vivimbe vya miguu, vivimbe vya mikono. Asante Bwana Yesu, waliovunjika unganisha miguu yao, unganisha Bwana Yesu. Waliopata ajali, enda unganisha Bwana, enda ukausha vidonda vyao katika jina lako Bwana Yesu. Waguse wajazito, naomba gusa viumbe vilimo ndani ya wajazito, viguse Bwana Yesu, wahakikishe wajifungue salama, wawezeshe Bwana wanaoelekea kujifungua, wanaokaribia kujifungua, wajifungue salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako, wajifungue salama kwa ajili ya utukufu wako. Basi sasa waliotasa ambao muda na saa wanaitwa tasa, wanawatukanana, wanawambia we ni tasa, wanawasingiza Bwana muda na saa hii, wanawasingizia muda na saa hii. Bwana Yesu, naomba gusa tumbo za watasa kama ulivyogusa za wengine. Kuna mwingine ambao ni siku ya leo ambao ni tasa, anaigusa tumbo lake, anakutumaini, anasema Bwana nyosha mkono, nyosha mkono Bwana Yesu, nami ninaamuru tumbo hilo, maana kizazi hiyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ribashika, ribashika, tumbo ikafunguke, ikafunguke katika jina la Yesu, matunda ya ndoa kaonekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, bariki watumishi wa Mungu, bariki viongozi, wape hekima viongozi, waongoze mataifa kwa hekima itokayo kwako, ili tuweze kuishi maisha ya amani. Basi tunajifunia kwa damu yako ya thamani, damu yako ina nguvu, damu yako ina uwezo, ina ulinzi. Hiyo damu ikafunike mmoja baada ya mwingine, ifunike vyombo tunavyotumia, ifunike wanaotembea na miguu, ifunike watoto wako wa kiume na kike mahali popote walipo, katika muda na saa hii, ikuwe kingo na ikuwe jibu. Asante Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Basi nikutakie siku njema ambayo ni siku inaanza wiki. Nikutakie kila baraka. Mungu aende kukubariki, Mungu aende kuwa pamoja na wewe, Mungu na twende kumwamini Yesu. Haitaisha tunapita kwenye magumu, lakini atatufikisha salama. Usiogope na usichoke, lakini kaza mwendo. Tuko safarini, tukiendelea kuombeaniana. Twende kuombeaniana, mtoto wa Mungu. Msisahau kuniombea na mimi, enda kuniombea na kuombea huduma. Mungu ende kuniibia siri ya huduma hii.
Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. Lakini mimi na wewe tusisahabu kutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema. Mungu akubariki sana. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu abariki kazi, abariki uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, tutazidi tena. Amina.